Unajua kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku nzito sana kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mkutano wa Chadema, ambao mkutano huo ulikuwa ni kwa ajili ya kuweza kumpata mwenyekiti mpya wa chama hicho cha Chadema, na ni mkutano ambao ulifanyika jijini Dar es Salaam maeneo ya Mlimani City. Ni mkutano ambao ulidumu kwa muda mrefu sana, kitendo ambacho kilipelekea watu wengi kuweza kulalamika kwamba mbona mkutano umetumia muda mrefu sana, lakini wenyewe wanakuambia ni mkutano ambao ulikuwa ni wa haki, kwa hiyo lazima uchukue muda mrefu. So bana, Tundu Lissu ameweza kushinda wenyekiti na amekuwa mwenyekiti mpya wa Chadema na amemtoa Freeman Mbowe ambaye amedumu kwenye wenyekiti huo kwa takriban ya miaka 20. So bana, unaambiwa baada ya Tundu Lissu kumuondoa Freeman Mbowe kwenye kiti cha wenyekiti wa Chadema kwenye uchaguzi uliofanyika usiku wa kuamkia leo, Tundu Lissu bwana ameshinda kwa kishindo nafasi ya wenyekiti wa Chadema dhidi ya mpinzani wake Freeman Mbowe ambaye amedumu kwa nafasi hiyo kwa zaidi ya miaka 20. Wawili hao bwana walichuana vikali katika kinyang'anyiro hicho, kila mmoja akionyesha umwamba wake, hali ambayo iliyosababisha uchaguzi kuwa na msisimko mkubwa. Sasa bwana Mbowe kupitia ukurasa wake wa X ameonyesha kwamba amesalenda na kunyosha mikono. Yeye mwenyewe ameandika na nukuu, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi tarehe 22 Januari mwaka 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama na kutakia kila laheri katika kukipeleka mbele chama chetu. So bana, hii ilikuwa ni pongezi ya kwake Freeman Mbowe baada ya kuona kwamba ana haki ya kukiachia chama hicho, huku wengi wakiwa wanampongeza Tundu Lissu. So bana, wengi waliona kile kilichokuwa kinaendelea, lakini kama haujatazama basi unaambiwa bwana, jana maeneo ya Mlimani City askari wengi sana walijaa mpaka tulimuona mzee Mulilo naye akiwa ameenda pale kwa ajili ya kuweza kutuliza ghasia, na yeye alisema kwamba yuko pale kwa ajili ya kuweza kuona hali ya utulivu ikiwa inaendelea na hakutatokea jambo lolote, na yeye hataondoka mpaka mshindi apatikane. Kwa hiyo bwana, hali hii iliweza kuonyesha jinsi gani jeshi la polisi lilikuwa active maeneo ya pale, na kama unavyojua Chadema ni watu ambao waga wana miemko. Kwa hiyo bwana, jeshi la polisi lilikuwa pale kwa ajili ya kuweza kudhibiti hali yoyote ambayo ingeweza kutokea, labda ya vurugu namna gani vipi. So bwana, ushindi wa Tundu Lissu wengi waliutabiri na wengi waliona kwamba Tundu Lissu ndo mtu pekee ambaye anaweza kukaa kwenye nafasi hiyo kwa sasa, kwa sababu kulikuwa na maneno maneno, lakini pia malumbano, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo viliweza kutokea hapo katikati kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi huo. Kumbuka kuna vitu vingi sana vimetokea, huku wengi wakimuhusisha Mbowe kwamba ni mtu ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine katika chama pinzani, huku kwa watawala kwamba ni mtu ambaye amekuwa akipokea rushwa, ingawa hakuna mtu aliyekuja na ushahidi wao ndo alikuwa anathibitisha hivyo kwamba hatuwezi kumwamini tena Mbowe kwa sababu ni mtu fulani hivi hivi na vile hivi hivi na vile. So bana, uchaguzi umeisha tayari, watu walichokuwa wanakipigania ama kukipambania wamekipata. So tuone ni kipi ambacho kitakachoendelea, ama wewe unahisi hapo, tuambie kwenye comment. Lissu atafanya jambo gani baada ya kuwa mwenyekiti mpya wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Je, ataweza kukivusha chama hicho kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ama atakidondosha? Drop comment hapo chini tuambie wewe unahisi Tundu Lissu anaweza kuhimili mikiki na kuweza kuonyesha upinzani wa hali ya juu kuweza kukipinga Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi huu ambao unaofuata? Basi drop comment hapo chini tuambie. Kwa kinoma noma. Bye bye.